Watu watatu wamefariki dunia papo hapo na wengine wanne kujeruhiwa katika ajali iliyosababishwa na magari mawili aina ya Fuso na Kenta iliyotokea maeneo ya Kibamba Darajani nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Emmanuel Mlea amesema ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 11 alfajiri imesababishwa na mwendo kasi. Mwandishi wetu Josephine Mwaiswaga anatuarifu.
Ni umati mkubwa wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani ya mkoa wa Pwani wakishuhudia namna ambavyo magari yalivyotumbukia mtoni na kuharibika vibaya na kusababisha kupoteza maisha ya watu watatu. Kamanda Mlay amesema licha ya mwendo kasi kuwa ndio chanzo cha ajali, lakini gari ya aina ya Fuso lenye namba za usajili T 146 ABS lililokuwa limebeba mchanga ndilo lililosababisha kutokea kwa ajali hiyo baada ya kukosa breki na hivyo kugusana na kenta lenye namba za usajili T 658 BHV lililokuwa likitokea Kiteto kisha kutumbukia mtoni.
Na matenga ya kuku ikitokea njia ya Kibaha. Chanzo cha ajali ni mwendokasi, kwani magari yote yalikuwa mwelekeo mmoja kuja mjini. Gari moja lilikwaruza lenzake, kwa hiyo ikasababisha magari yote kutumbukia mto.
Kikubwa cha kushangaza katika ajali hiyo ni pale baadhi ya wakazi walipoamua kubeba vibudu na kwenda nako kusikojulikana kama jinsi picha hii inavyojionyesha. Baadhi ya mashuhuda nao wakazungumza na Star TV juu ya tukio hilo la ajali hiyo.
Kwa sababu kuna baadhi ya kuku wengine hapo wameshafariki na kuwachukua na wanauzia za chips. Wanaweza kwa bei nafuu. Kumbuka kuna wengine Waislamu si vizuri kikweli. Bado kuna baadhi wengine imani yao si yani si kitu cha kukula chakula.
Ajali mara nyingi hapa zinatokea hapa Kibamba kutokana na nini? Hili daraja finyu, unaona. Kwa hiyo hata kama ajali inataka kutokea, dereva anashindwa jinsi ya ku escape vipi ili ajali hiyo isitokee.
Kwa kweli wanachokifanya wananchi sio kitu kizuri. Watu baada ya kuangalia maiti wanakimbilia kusearch mfukoni, kuchukua kuku. Polisi nao wamekusikitisha, kwa sababu kitu kinatokea baada ya kuchukua maiti wapeleke juu, wanasukumizia raia.
Wako mbele, wako.
Ni kwa sababu gani?
Mara nyingi kumekuwa na matukio ya watu kuchukua mali za watu, hasa wale wanaofariki dunia inapotokea ajali, na hivyo kusababisha matatizo makubwa na upotevu wa mali za watu ambao wamefariki dunia katika ajali mbalimbali zinazotokea nchini Tanzania. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.